Sibusiso, wagwan wadau. So kuna huyu jamaa wa South Africa anaitwa Sibusiso. Amepatikana ni jana ama juzi jioni kama amemada demu yake. Na alimada demu yake alafu akatengeneza video akaipost hadi kwa mneti. Ndiye atachapa hivi, although tunahitaji translation juu ameongea South Africa hatutaelewa. So huyu Bazenga kwanza ni msee ametoka kwa familia ingine ya kibombe mbaya. So udem alikuwa anaona kama udem anatake advantage yake. Juu udem alienda akapata mtoi huko hivyo nje. Then after kwenda kupata mtoi huko hivyo nje, wakakam, huyu jamaa ni kama juu ile kumpenda alikuwa anampenda, akamkubali, wakaendelea kuishi pamoja. Then somewhere along the way udem akamtoka. As in si kumtoka, akaanza kuonyesha signs ni kama sasa hataki kuendelea na yeye. Na ukumbuke huyu jamaa ameshamkubali hata after alienda akapata mtoi na huko hivyo nje, vile alicheat. So huyu msee sasa kwa hiyo video yenye alitengeneza alikuwa anasema ati ametumia madoo mingi sana kwake. So unasikia ni msee ametoka familia yenye iko fiti, ati ametumia doo mingi sana kwa huyu dem nini vitu kaa hizo. Sasa unajua kwanza hata kitu ilinishtua ni ile wenye alitumia, juu sasa ye mwenyewe kwanza inasemekana penye alipatikana kama amejidedisha ni place karibu sana na huyo dem. Alafu sasa unasikia ni msee ameshtua sana watu wa hiyo mtaa yake juu wanasema hawakuanga okay, walikuwa wajuanga kuna ma issues kwa hizo ma relationship zao, but hawakuanga wanamjuanga hiyo design ati hata yeye amekuja kuwashtua sana bana, wameshangaa ni aje. So makarao ndo wamechukua hiyo story, ndo wamekuwa wakifuatilia fuatilia. Of course sasa sijui wataijajaje juu the major suspect ameshapatikana. Then sasa unasikia alistab dem yake, alafu hapo hivyo kando ya penye dem yake alikuwa amededi, makarao walipata kisu yenye imevunjika. So inatell mse alistab dem yake, sijui alimstab mara ngapi, but alimpiga mastab. Wacha tuone makarao watairulaje, ni kesi yenye tutaendelea kufuatilia fuatilia tujue ni namna gani. But kama watu wa hiyo kijiji wanasema ni vitu wamekuanga wakionanga zikihappen, as in walikuwa wanajuanga wanakuanga na ma issues like mbona we ukiwa na issues na mpoa wako, as in mbona unavumilia? Si uende. Mse anaweza kupiga bana, ni mse anaweza kufanyia kitu yoyote. Mbona sasa wewe unakaa karibu na mse mwenye anapenda violence ati juu labda ya kuprotect watu kama watoto? Sasa hebu imagine mtoto kama huyo dem, sasa huyo mtu yeye anaenda wapi? As in ama mambo yake ndio inakuwa ni aje? South Africa.